Miongoni mwa majukumu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ni kusimamia zoezi zima la usajili wa laini za simu. Ili kuboresha katika eneo hili, kuna kanuni mpya zimetoka za mwaka 2023. Kanuni hizi zinajulikana kwa kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta kuhusu usajili wa laini za simu za mwaka 2023. Kanuni hizi zinazifuta kanuni za mwaka 2020. Miongoni mwa maboresho katika kanuni hizi mpya ni pamoja na kuongeza uwajibikaji kwa watoa huduma za simu za mikononi, kuhakikisha kwamba usajili unakuwa salama na kuepusha na utapeli. Swala la pili la muhimu, mawakala wanaosajili laini za simu. Mawakala hawa sasa hizi kwa kanuni hizi watatakiwa kwanza wawe na mikataba na watoa huduma. Pili, inabidi wabebe vitambulisho wakati wa kusajili. Kuongeza kwa utaratibu huu katika kanuni hizi kutasaidia na kuchangia kupambana na uhalifu na utapeli katika usajili wa laini. Lingine la msingi la tatu ni kuwatambua na kuongeza utaratibu wa kuweza kuwasajili watu ambao wana changamoto vidole vyao vya mikononi kutokusoma alama za vidole. Kwa hiyo kanuni zimeongeza utaratibu ambao utaweza kuwafanya hawa watu waweze kusajili laini zao za simu. Kanuni hizi tayari zimeshapakiwa kwenye tovuti ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania.
Ili kujua zaidi kuhusu maboresho ya kanuni hizi, tembelea tovuti ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, www.tcra.go.tz. Nenda sehemu imeandikwa sheria na miongozo, kisha utabonyeza sehemu iliyoandikwa kanuni na utapata kanuni hizi.